Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kwa mchezaji anayofahamika kwa jina la MOHAMED HUSSEIN TSHABALALA ambaye anakipiga ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tunashuhudia mchezaji huyo ni mchezaji mwandamizi kwa sababu amedumu ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa zaidi ya miaka 10. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni mzao ambaye amepata nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa anacheza eneo la fullback namba 3. Tena nidhamu yake ni hali ya juu, miongoni mwa wachezaji bora kabisa wakiwa ni mzao. Sasa mchezaji huyu fahamu mkataba wake na klabu ya soka ya Simba Sports Club umemalizika mara baada ya msimu wa mwaka 2024 2025 kutamatika. Kwa sasa kilichopo kupitia meneja wa mchezaji anayemsimamia mchezaji huyu MOHAMED HUSSEIN TSHABALALA ameweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyu mpaka sasa klabu ya soka ya Simba Sports Club hawajampa ofa, yani hawajampa mkataba mpya ambao moja kwa moja utakwenda kumfanya endelee kusalia ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini taarifa alizoweza kuzitoa ni kwamba tayari wamepokea ofa kutoka katika klabu ya soka ya Kaizer Chiefs inayoshiriki ligi kuu pale nchini Afrika Kusini, bila kusahau mchezaji huyo ana ofa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sababu za Yanga Sports Club kumtaka MOHAMED HUSSEIN TSHABALALA ni miongoni mwa mchezaji ambaye anafanya vizuri, kiwango chake katika misimu ambayo ameitumikia Simba na Kagera Sugar, basi alikuwa katika ubora wa hali ya juu. Hata katika msimu uliomalizika ni miongoni mwa mafulbeki wa pembeni ambao wametengeneza nafasi nyingi za magoli, yani asisi sambamba na kufunga mabao. Sasa kwa sasa kilichopo, kwa sababu Simba hawajawasilisha ofa rasmi kwa ajili ya kumsajili beki huyu MOHAMED HUSSEIN TSHABALALA kuweza kurenew mkataba wake, basi kwa upande mwingine Yanga wameona wajitose wawanie saini ya mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine ni miongoni mwa mchezaji ambaye ana uzoefu vile vile na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa sambamba na ni miongoni mwa wachezaji wenye nidhamu ya hali ya juu. Tunashuhudia wachezaji wengi wamekuwa wakitoka Simba na kwenda Yanga, wengine wametoka Yanga na kwenda Simba. Hata tulimshuhudia Chama na mara baada ya kumaliza mkataba na Simba Sports Club moja kwa moja alijiunga na klabu ya soka ya Yanga. Si huyo tu, Jonas Gerard Mkude almaarufu Nungunungu naye pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye ametoka Simba na kwenda Yanga. Kwa hiyo tunaona timu hizi mara kwa mara zimekuwa zikiibiana wachezaji, na tunashuhudia vile vile hata Super Bernard Morrison alishawahi kutoka Yanga na kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni tamaduni ambazo zimezoeleka Simba Sports Club na Yanga Sports Club kuchukuliana wachezaji. Si mara ya kwanza kwa MOHAMED HUSSEIN TSHABALALA Zimbwe Junior kuhusisha kujiunga na klabu ya soka Yanga, lakini safari hii kuna uwezekano mkubwa akajiunga na klabu ya soka Yanga kwa sababu mpaka sasa Simba hawajatuma ofa rasmi kwa mchezaji huyu kwa ajili ya kumuongezea mkataba. Vile vile hata kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumuongelea Ahmed Ali, ameweza kuthibitisha kwamba ni kweli mchezaji huyu amemaliza mkataba, lakini mpaka sasa Simba Sports Club hawajafanya jitihada za kumuongezea mkataba mpya. Kupitia Ahmed Ali kwa upande mwingine ameweza kufunguka na kusema kwamba mchezaji aina ya MOHAMED HUSSEIN TSHABALALA sio mchezaji wa kumzungumzia zungumzia, heshima yake ndani ya Simba ni kubwa mno, na ameweza kuthibitisha ni kwamba ni kweli amemaliza mkataba wake ndani ya klabu ya soka Simba, na akaweza kuthibitisha kwamba chochote kitakachoamuliwa ni kwa maslahi ya Simba na Zimbwe yeye mwenyewe. Kwa hiyo viongozi wa Simba Sports Club watakachoamua wenyewe ni kwa maslahi ya Simba na mchezaji mwenyewe Zimbwe Junior. Huyo ni meneja habari na mawasiliano akifunguka kuhusiana na mustakabali wa mchezaji huyo ambaye kwa sasa amekuwa gumzo na kutrend sana nchini Tanzania mara baada ya kumaliza mkataba wake. Lakini MOHAMED HUSSEIN TSHABALALA mwenyewe ameweza kuweka wazi kipaumbele chake cha kwanza anaipa klabu ya soka Simba kwa sababu ni klabu ambayo ameichezea kwa moyo wote, ni klabu ambayo imempa heshima kwa kumpa unaoza. Kwa hiyo kwa sasa anaangalia kama Simba watampa mkataba mpya, basi kipaumbele cha kwanza itakuwa ni kuendelea kusalia Simba Sports Club. Lakini iwapo kwa upande mwingine Simba wasipotoa ofa, basi moja kwa moja kuna uwezekano nyota huyu akatimkia kujiunga na klabu ya soka Yanga ambao pia wanahitaji sana kupata saini ya beki huyu ambaye pia amekuwa na kiwango bora sana kunako ligi kuu ya NBC na michuano mikubwa ya CAF. Tuambie neno la comment taarifa hizi za beki MOHAMED HUSSEIN TSHABALALA Kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka Yanga mara baada ya kumaliza mkataba Simba. Je, kama mwanafamilia wa Simba, mwanafamilia ya michezo, tushauri hapo katika comment. Je, ni sahihi kwa mchezaji huyu kuondoka sasa kwenda kutafuta maisha mengine nje ya Simba ama Simba wampe mkataba? Kwa sababu ukiangalia tayari Valentin Nouma ameshaondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa ni fullback wa kushoto. Kwa hiyo kwa sasa huenda Mohamed naye pia akajiunga katika msafara wa Valentin Nouma. Kwa hiyo tuambie kwa comment, unashauri vipi kuhusiana na issue hii?